Kile ambacho hukustahili. Ndiyo maana ya neno rehema. Na neno rehema limetumika wakati mwingine kwa namna ambavyo halijatendewa haki, na hata imeshindikana kwa waliotumia hilo neno kupata matokeo husika au matokeo sahihi ambayo walitakiwa wayapate. Sasa nisingependa nirudi nyuma. Kama wewe ukuwepo jana, ingia tu kwenye YouTube, kwenye channel yetu ya Pastor Adriano Makazi, unaweza kulipata hilo somo, tumeliweka kule kwa ajili ya watu ambao wangependa kujifunza zaidi. Nisingependa nirudi nyuma kwa sababu na vitu vingi leo vya kuweza kuongelea na tunakimbizana muda. Leo nataka nikuonyeshe sasa utofauti wa maneno haya. Kuna maneno ambayo tumezoea kuyatumia katika maombi au katika kujitakasa, katika kuomba msamaha, katika kutafuta suluhu na Mungu. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe utofauti wa maneno haya. Neno la kwanza, kuungama. Kama unaandika, andika neno linaitwa kuungama. Neno la pili, kutubu. Neno la pili, kutubu. Neno la tatu, kuomba rehema. Neno la tatu, kuomba rehema. Neno la nne, kuomba utakaso. Neno la nne, kuomba utakaso. Nini tofauti ya maneno haya manne? Yapi? Kuungama, kutubu, kuomba rehema na kuomba utakaso. Vitu hivi ni vizuri kuvifahamu au ni vizuri kuvijua wewe kama mwamini na unayetegemea kupata matunda au matokeo kutokea kwenye hayo maneno niliyoyatamka. Hebu tuanze na neno kuungama. Nini maana ya neno kuungama? Nini maana ya neno kuungama? Kwanza lazima kila mmoja nikurudishe nyuma kidogo. Kabla hatujaokoka sisi tulikuwa tuko kwenye dini za babu zetu, za baba zetu, ndiko tulikotokea huko. Mimi nilitokea KKKT, ndiko wazazi wangu ambako niliwakuta au nilijikuta nimezaliwa wako na hiyo dini ya KKKT. Kwa hiyo kuna taratibu kadha wa kadha ambazo zipo katika kule, na nilipozaliwa nilibatizwa nikiwa mtoto mchanga. Nilibatizwa ubatizo wa maji ya kunyunyizwa au maji machache. Na baada ya pale nilipokuwa, nilienda Sunday school kujifunza maneno ya Mungu. Kwa hiyo tukafundishwa vitu mbalimbali. Baada ya pale nikaingia kwenye darasa la kupata kipaimara. Kupata kipaimara. Sijajua huko kwenu nyinyi kama kuna kipaimara au kuna komunio au kuna ekaristi ya kwanza au ya mimi sijui, lakini naelezea mimi kule ule uwanja ambao nimetoka. Kwa hiyo nikaingia kwenye darasa nikaanza kujifunza ili nipate kipaimara. Maana yake ni nini? Baada ya hapo niweze kupata uhalali wa kushiriki meza ya Bwana. Kwa sababu kama hujapata kipaimara au mafundisho ya kipaimara, maana yake huwezi kushiriki meza ya Bwana. Maana yake huwezi kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo nikapita kule na baadaye nikaendelea na maisha kama ya kawaida. Lakini mwisho wa siku nikaja nikaokoka, nikatoka kule sasa nikasimama nikiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo sisi sote tulitoka kule tulikotoka tukaingia ndani ya jahazi linaitwa wokovu, au tukaingia ndani ya safina inaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni safina, kama ambavyo Nuhu kwenye ulimwengu wake Mungu alipoona ulimwengu umeharibika, alipoona mambo yamekuwa maovu na maasi mengi, alimuinua mtumishi wake anaitwa Nuhu ili atengeneze safina, ili kwamba waweze kuokoka watu na hatari itakayokuja kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu na kwa sababu ya maovu yanayoendelea duniani. Na ndipo Nuhu sasa akawaambia watu akiwahimiza, tujenge safina, tujenge safina. Alikuwa akipita mtaa kwa mtaa akihubiri, kama ambavyo leo hii wako wainjilisti, wako mitume, wako manabii, wapo wachungaji, wapo walimu, wanapita kila mahala wakiweka makrusedi, wakiweka mikutano, wakiweka seminars au makongamano kwa ajili ya kulipeleka neno la uzima, ili watu wasikie, wageuzwe mioyo yao na wamwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akahubiri au akawahimiza watu kujenga. Huo ulikuwa unaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo leo hii Yesu Kristo alizaliwa, akakua, akafikisha miaka 30 na baadaye akaianza kazi. Na baadaye ya kuanza kazi akaenda msalabani na akasulubiwa, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, likazaliwa kanisa. Maana yake wokovu ukaanza duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila mtu sasa hataki kutegemea dini ya kwao, hataki kutegemea desturi ya kwao, kwa sababu Yesu amekuja, na alipokuja alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ina maana tangia hapo mwanzo hatukuwa na uzima. Anapoongelea uzima, haongelei uzima wa kuwa mgonjwa. Haongelei uzima wa kwamba we unaumwa tumbo, unaumwa kichwa au unaumwa malaria. Anaongelea uzima, lakini uzima wa milele. Maana yake uzima wa roho ya mtu kutoka jehanamu au kutoka kwenye giza kwenda kwenye nuru. Na ndio maana kila anayemwamini mwana wa Mungu ana huo uzima ndani yake. Kwa hiyo kila mtu aliyemwamini ndani yake ana uzima wa milele, ana uzima wa milele. Ina maana hata kama ungekufa leo, kwa sababu tayari una tiketi ya kuwa na uzima wa milele, kifo si kitu isipokuwa ni kupeleka mahala husika ambapo Mungu amekusudia uweze kufika hapo baada ya kifo. Hebu sema amen. Sasa baada ya hapo Yesu Kristo akaanza wokovu. Ndio wokovu sasa unaendelea, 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 unaendelea. Lakini kule katika dini zetu utaona kuna neno maungamo, kuna neno maungamo, kuungama. Watu huwa wanaungama, anaenda Jumapili kanisani anaungama, na akitoka tu baada ya kuungama jioni utamkuta kwenye viti virefu anapiga moja moto na moja baridi, au utamkuta kilabuni wanapitishiana kombe, wamekaa raundi, mtu huyu anampa mwenzake anakunywa, na huyu anampa mwenzake anakunywa, na huyu anampa mwenzake anakunywa, baadaye linamrudia yeye. Kwa nini? Lakini ameungama, lakini ameungama, ameungama, lakini bado hajatubu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii pia hata ndani ya kanisa la Yesu Kristo au ndani ya uzao mpya au wateule, kuna ambao nao kazi yao ni kuungama, yani hawajaokoka, ila napenda hii dini, napenda hawa watu, napenda hili dhehebu, lakini hana Yesu ndani yake. Kwa hiyo kila wakati yeye huwa anaomba maombi ya kuungama, lakini bado hajaokoka. Mwambie mwenzako nini maana ya kuungama? Nataka leo ujue maana ya kuungama. Kuungama ni sawa na kusema hivi. Kuungama ni sawa na kusema hivi. Kukiri ni sawa na kukiri au kukubali. Hilo ndio neno maana ya kuungama. Yaani kuungama maana yake ni kukiri au kukubali. Hiyo ndiyo maana ya kuungama. Kwa maana nyingine, kuungama, neno kuungama au kitendo cha kuungama, huyu mtu kinampeleka katika toba au kinampeleka katika kutubu. Kwa hiyo haitoshi tu kuungama kama wewe hujatubu, haitoshi. Kwa sababu neno kuungama maana yake linakupeleka katika kutubu.
Lakini hilo neno kuungama maana yake ni kukiri, maana yake ni kukubali. Waingereza au Kiingereza anasema kuconfess. Anasema lazima uconfess. Maana yake ukubali, maana yake ujutie, maana yake ukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi. Na hapa ndipo shida ilipo. Hauwezi kutubu kama hujakubali kama wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa wamejiwekea defense kwamba unajua mimi tangu nimeokoka, tangu nimezaliwa sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuwa mzinzi. Kwa hiyo mimi ni mwenye haki tu. Mimi ni mwenye haki, hata sihitaji toba. Mimi ni mwenye haki tayari. Sikiliza, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 3 mstari wa 23. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa jiulize, hii dhambi nimeitenda wapi? Dhambi hii tumeitenda kupitia Adamu na Eva. Na ndiyo maana jana nikakwambia hivi, kuna wakati ni muhimu kuomba neema, kwa sababu kuna wakati unaweza kupitia mateso ya mtu mwingine au ukapitia adha za mtu mwingine kwa sababu alikosea yeye. Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, ila tumeyachukua maovu yao. Aha, kumbe uovu unaweza kuhamishwa, uovu unaweza kuchukuliwa, kwamba akatenda uovu huyu akaadhabiwa mtu mwingine. Angalia kwenye maandiko ukisoma, baada ya kuwa mtumishi wa Mungu Joshua ameipiga Ai, ameipiga Yeriko na akaweka ule mji wakfu kwamba asitokee mtu yeyote ambaye atachukua chochote, iwe ni dhahabu, iwe ni vazi katika ule mji, maana vimewekwa wakfu kwa Bwana. Akatokea kijana mmoja anaitwa Akani. Huyu Akani akaona mavazi mazuri, akayachukua, akayaiba, akaenda nayo akayaficha nyumbani kwake. Wakati Yoshua amesema asitokee mtu, asiwepo mtu wa kuchukua chochote katika hii ngome, baada ya kupiga vitu vyote vimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, huyu akachukua, alafu akabanish, akatulia, hakuna mtu anayejua. Maandiko yanasema Israeli wakaenda kupigana vita kwenye eneo linaitwa Ai. Walipoenda kupigana vita, kwanza walimuuliza Bwana, na Bwana akamwambia Joshua, waambie watu waende wakapigana vita. Lakini walipokwenda wakapigwa vibaya mno, haijawahi kutokea. Na hicho kitaifa kilikuwa ni kichache sana, ni watu wadogo, watu wachache, lakini mahala ilipo dhambi, hata kama adui yako hana nguvu, hata kama ungekuwa na nguvu kiasi gani, kama kuna eneo lina dhambi, lazima adui yako awe na nguvu badala yako. Kwa nini? Kwa sababu anao uhalali wa kukupiga, na saa hiyo Mungu anakuwa hayupo pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ndipo wakarudi kambini, ndipo Joshua akalala kuanzia asubuhi mpaka jioni akimuuliza Mungu, kwa nini? Why? Mbona yametokea haya? Na wakati umetuambia twende na tena ukatuambia tusiende watu wengi, tukapeleka watu wachache, mbona yametutokea haya? Kitu gani ambacho Bwana umefanya? Ndipo Mungu akamwambia, sogea hapa nikuambie Joshua, mmetenda dhambi. Joshua akasema, why? Mimi sijatenda dhambi, niko correct, niko sahihi, niko sawa. Mungu anasisitiza mmetenda dhambi. Kimsingi Joshua hakufanya dhambi na wasaidizi wake hawakufanya dhambi, ila kuna mwananchi mmoja ndani ya hiyo compound ambaye ndiye aliyetenda dhambi. Kwa hiyo wakapigwa askari 30,000 kwa sababu ya mtu mmoja aliyekiuka sheria ya Bwana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kosa anaweza kufanya mtu mmoja, lakini likawagharimu watu wengi, na ndiyo maana ni vizuri kujifunza katika maisha yako kuomba rehema. Uwe umetenda wewe au hujatenda wewe, jifunze kuomba rehema, kwa sababu dhambi inaweka ukuta ili wewe usifanikiwe. Na mara nyingi tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu kuna ukuta, ila ukijipekua wewe uko Sahihi, ukiangalia nyendo zako ziko sahihi, ukiangalia maisha yako yako sahihi, lakini umeitia damu ya Yesu, uko sahihi, umeokoka, uko sahihi, lakini kuna mahala haupenyi, kuna mahala hauendi, mpaka hasa ukamuulize Bwana, uchukue muda tena, time tena ya masaa ama 10 ama 12, kama Joshua ikamgharimu masaa 12 kuwa mbele za Bwana, akimuuliza tu Bwana, nini kimetokea, kosa gani limetendeka? Mungu anaambia kuna dhambi mmetenda. Ndipo ilipoondolewa wakaendelea mbele na safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuonyesha jinsi ambavyo kumbe dhambi inapokuwepo inaweza kuleta shida ambayo hujawahi kuwaza. Kwa hiyo kila mtu ametenda dhambi. Tumetendaje dhambi? Kupitia Adamu na kupitia Hawa. Maana yake kuna dhambi ya asili ambayo ipo. Maana yake kama iko hivyo sasa, usikomee tu pale kwa Adamu na Hawa, kwa sababu ndiyo formula. Ina maana kama unaishi Tanzania, unaishi kwenye ardhi ya Tanzania, kuna watu walipewa dhamana katika nchi ya Tanzania kama viongozi wa kuongoza wengine, kama wawakilishi ambao wametumwa ili wamwakilishe Mungu, lakini wanapokiuka wakaacha maagizo yao ambao wamepewa na Bwana, wakifanya ndivyo sivyo, wanaitia nchi na wananchi wake na makabila yake na jamaa zake na koo zake, wanaingizwa kwenye mtatashiko. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wanaingia kwenye hali ya kutatanishwa, na ndipo hapo sasa mnashangaa, mbona vitu haviendi, mbona mambo hayaendi? Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na nitaisikia sauti yao na kuiponya nchi yao. Ina maana nchi inahitaji kuponywa, na ili nchi iponywe kuna maombi yanahitajika, yanaitwa maombi ya rehema. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yanahitajika maombi ya rehema ili uponyaji utokee. Na ndiyo maana tumeamua kuwa na maombi ya rehema, kwa sababu kuna mahala tunahitaji upenyo, kuna mahala tunahitaji uponyaji utokee, kuna mahala tunahitaji kuona nuru kwa sababu tumechoka na giza sasa, kuna mahala tunahitaji kuona baraka, tumechoka na laana sasa, kuna mahala tunahitaji kuona mpenyo wa Kikristo, mpenyo wa kimungu ukitokea katika maisha yetu, na ili utokee tunahitaji neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Na hivyo lazima kila mmoja tuingie pale ili kwamba tuweze kutengeneza njia iweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza lazima ukubali, kwa maana kuungama ni kukubali. Lazima kwanza ukubali, mimi ni mdhambi, mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema mtu akisema hana dhambi ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kile kitendo cha kukubali na ukamwendea Yesu kama mdhambi, kwamba naomba unisamehe Bwana. Na ndio maana utaona kwa mfano, hii ndiyo utaona kwa mfano, utamuona Ezra, utamuona pia ukimsoma Nehemia, lakini pia ukimsoma pia Danieli. Utaona wakati anakwenda mbele za Mungu anaanza na maombi ya rehema, akiomba rehema kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya viongozi wa nchi yake, kwa ajili ya wazee wake na kwa ajili yake yeye mwenyewe. Unaona kwa nini natanguliza hivyo? Kwa sababu yawezekana kuna mtu katika nchi yake ndio kikwazo, ndio kizuizi cha yeye kupenya, cha yeye kufanikiwa. Sikiliza, usianze kusema unajua sasa mimi atajua mwenyewe. Sikiliza, unapoomba haimaanishi kwamba maombi yako uliyoomba yanamdefense yeye. Yenyewe yanaziba uovu wake ili wewe upite machoni pake, alafu unamwachia na skendo zake, wewe unaendelea mbele na maisha yako. Hiyo ndiyo maana yake. Haimaanishi kwamba eti ukianza kuomba rehema eti kila mmoja ataanza. Hapana. Maana yake wewe unajitetea, ni wewe unajitetea nafasi yako. Kuna maana nataka nitoboe, lakini kuna watu wengi wamefanya mavitu ya ajabu ajabu. Yawezekana kwenye hiyo kampuni umeajiriwa, unatamani ufanikiwe kwenye hii kampuni, maana ndipo Mungu alipokuweka. Lakini kwenye hii kampuni kuna wengi ambao wengine wamepata vyeo kwa sababu wameenda kwa sangoma, wengine wako vile walivyo kwa sababu wameloga na kuua. Lakini wewe sasa utafanikiwaje pale? Na maandiko yanasema hivi, mwenye haki atafanya nini kama misingi ikiharibika? Ina maana misingi haipo. Sasa wewe kuna kitu cha kufanya, hautaki kufa, hautaki kukata tamaa, watakiwa uanze kusimama kwamba kuna misingi imeharibika, kuna waliotangulia wameharibu misingi, lakini mimi kwa sababu nimekuja natengeneza daraja nivuke na watu wangu na kundi langu ili tufike mahala. Unahitaji rehema za Bwana. Hebu sema amen. Umenielewa mpaka hapo sasa?
Kwa hiyo kuungama ni sawa na kukiri au kukubali kosa au kuconfess. Kuungama ni kukiri na kukubali kwa kinywa chako makosa yako uliyoyafanya. Kuungama sio kutubu. Kuungama sio kutubu. Nataka ujue hilo. Kuungama sio kutubu. Kuungama sio kutubu. Kuungama sio kutubu. Hebu nikuonyeshe, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza, ukisoma kuanzia ule mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19. Kitabu cha Isaya, ninaomba tufungue hapo tusome hiyo Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19. Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19, anasema njooni basi tuhojiane. Biblia yako inasema tusemezane. Anasema njooni basi tusemezane. Maana yake njooni tuhojiane. Kuna issue hapa. Yaani Mungu anamwambia Isaya kuna issue, njooni tusemezane, njooni tuhojiane. Kuna mambo ya kuhojiana kwanza kabla hujaenda popote. Anasema njooni tuzungumze, njoo tuzungumze. Anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii. Unaona hilo neno, kama mkikubali na kutii. Unajua huwezi kumlazimisha mtu kutubu. Tuko sawa sawa? Huwezi kumlazimisha mtu atubu, huwezi kumlazimisha mtu. Yaani huwezi kumlazimisha mtu aungame. Akiri kosa lake, huwezi kumlazimisha. Ni yeye mwenyewe akubali. Aseme niko tayari, naweza kuconfess, naweza kukiri makosa yangu, niko tayari. Maana yake lazima yeye mwenyewe awe willing, huwezi kumlazimisha, otherwise atakudanganya. Kwa hiyo anasema mkikubali na kutii. Hilo neno kukubali, maana yake ukiamua kuconfess, maana yake ukiamua kukiri, kuna mema ya nchi unakula. Ina maana dhambi inazuilia usile matunda ya nchi, usile mema ya nchi. Utawaona wenzako wanakula, wewe utakula. Ndiyo pale ambapo unaona wengine wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Unajiuliza nina gundu gani? Unajiuliza nani ameniloga? Haujalogwa. Wakati mwingine hujalogwa, lakini kwa sababu tu nchi imezuiliwa isikupe mema. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ina uwezo wa kuzuia mlango wa wewe kupata unachotakiwa kupata katika nchi. Anapoongelea katika nchi, ni vizuri kuhama zaidi ya hapo, usiongelee tu nchi. Lakini kuna mahala ulipo, inawezekana wewe unafanya kazi mahali, inawezekana umeajiriwa mahala, wenzako wanajenga, yani anapata mshahara ule ule unayopata wewe, yeye ananunua kiwanja na anajenga mjengo wake mzuri, anasomesha watoto, maisha yanakwenda vizuri, na hata ananunua na gari na kausafiri kake. Lakini wewe unalia shida tu, unasema jamani, maisha magumu haya, jamani tatizo, jamani. Si kwamba hupati fedha, kuna mambo yanainuka, kuna mabaya yanainuka. Maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya siku zote. Ina maana hata kama ungekuwa na vitu vingi kiasi gani, maana yake vitaanza kuporomoka, havitakusaidia. Lakini mwingine ambaye umekaa sawa, kile kile kidogo Mungu anakiongeza, anakijaza na kinamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkono wa Mungu, kwa sababu kuna rehema za Mungu. Na hii ndiyo maana ya kuomba rehema. Kuna wengine sio wewe umetenda dhambi, lakini babu yako aliwaonea watu. Biblia inasema Mungu atakuwa shahidi mwaminifu kwa mtu yule anayemwonea mtu kwa habari ya mshahara, kwa mchawi, kwa wazinzi. Maana yake inawezekana kuna mambo walifanya waliokutangulia, na yale walioyafanya yametengeneza Hatia katika maisha yako, na wewe unasema huyu ni mtoto wa fulani, huyu si mjukuu wa fulani, huyu hataki kula mema ya nchi huyu, kwa sababu babu yake alituonea, babu yake alitupiga, babu yake alitusumbua. Ndivyo ambavyo Daudi mwana wa Yese akiwa mfalme, walikuwepo watu wanaitwa Wagibeoni katika ile nchi, na Sauli alipokuwa mfalme aliwaua. Maandiko yanasema alipoingia Daudi kutawala, nchi ikatokea njaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna Wagibeoni wamekaa kwenye ulimwengu wa roho, wanasema huyu si ndiye alikuwa msaidizi huyu wa Sauli, huyu si ndiye alikuwa mbeba silaha wa Sauli, huyu si ndiye ambaye alikuwa anatumiwa sana Sauli huyu. Angalia, kwa nini asingemzuia wakati ule Sauli anawaua Wagibeoni? Anasema huyu tunakula sahani moja, aishi maisha ya shida. Lakini Daudi alikuwa ni mwenye haki, alikuwa anaupendeza moyo wa Bwana, lakini kwa sababu kuna dhambi imetendwa, kuna kosa limetendwa na mfalme aliyepita, amekalia kile kiti kinasema hutakula mema. Mpaka tunamuona Daudi anaingia mbele za Bwana, anamuuliza Bwana, anampa majibu na anayafanyia. Mungu anairidhia nchi. Ni maombi yangu, maombi ya rehema, utakapoyaomba Mungu akuridhie ule mema ya nchi kwa jina la Yesu. Mungu akuridhie kwenye ile biashara upate faida kwa jina la Yesu. Mungu akuridhie kwenye ile kazi ufanikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akuridhie kule kazini upate safari, safari za kifedha, safari ambazo zitakuingizia mapato, na mapato hayo yawe faida kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Mungu akuridhie kwa jina la Yesu. Mungu akuridhie na aondoe mkono wa adui kwenye maisha yako. Wakati mwingine kuna uovu umefanywa, kuna mkono wa adui umekaa kwenye maisha yako. Wanasema huyu amezaliwa na nani? Huyu ametokea chini ya nani? Huyu alikuwa kwa nani? Wanasema huyu alikuwa kwa yule mzee yule mfupi mfupi huyu, na yule mzee yule kuna mambo fulani fulani ameyafanya. Anaenda wapi huyu? Si ndio uzao wake? Anasema mzuieni kule asiende. Lakini jioni ya leo tunasimama kinyume kwa jina la Yesu. Tunaweka pazia huku na pazia huku, alafu tunapita sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, sisi na kondoo zetu, sisi na ng'ombe zetu, na tunaenda ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu. Tegemea kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Mizimu haitakupata safari hii. Nasema mizimu ambayo imekushikilia kwa muda mrefu, leo tunaikata kamba na tunakwenda mbele na tunasonga mbele na tunafanikiwa na tunashinda, na ndipo watu wanasema sasa nele, nimeelewa nini maana ya wokovu. Sasa hivi hamna mtu anayejua maana ya wokovu. Akikuona tu anashangaa. Anasema wewe ndio umeokoka. Anakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu ulivyochoka. Halafu mbaya zaidi, unayemwambia aje kwa Yesu hajaokoka, hana Yesu, lakini yuko sawa, amefanikiwa. Halafu kuangalia hivi, umeokoka, unayesema una Yesu, umechoka kweli. Anasema anataka na mimi nichoke kama yeye. Hicho kinamfanya mtu asije kwa Yesu. Ni ukweli ambao upo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu shetani amevifanya ambavyo viwafanye watu wasimjue Kristo. Lakini safari hii Mungu ameapa. Mungu ameapa kwa nafsi yake. Mungu ameapa kwa nafsi yake. Hatamwambia uongo Yakobo, hatamwambia uongo Ibrahimu, hatamwambia uongo Isaka, hatamwambia uongo Yesu Kristo. Maana alimwambia nakutuma ulimwenguni, nenda kwa ukomboa ulimwengu. Na leo ni kana kwamba Yesu hamuelewi Mungu, kwamba mbona kazi nimefanya, mbona vitu haviendi. Alikuwa ametunza kwa majira na saa sahihi ili atimize makusudi yake. Haya ndiyo makusudi yake, na huu ndio wakati wake, na huu ndio saa yake. Nilikwambia jana, jiandae kupokea watu, kwa sababu kuna watu watakuja ambao walikuwa hawajawahi kuwaza wala kufikiri, kwa sababu tumaini lao lilikuwa kwa waganga wa kienyeji, tumaini lao lilikuwa kwa wachawi, lilikuwa kwenye kuamini tunguli. Lakini kuna saa inafika, yule mkuu wa ulimwengu anapinduliwa miguu juu kichwa chini, na anaachilia mpaka senti ya mwisho, anaachilia watu waliomeza, anawaachilia watu waliowakamata, anaachilia akili za watu. Hivi unajua unaweza kuwa umeokoka na kuna mtu ana drive akili yako mahala, anaongoza akili yako mahala, amekwambia kaa hapo maisha yako yote, na huna maamuzi yoyote, hujui Ufanye nini? Unawaza jamani, sasa itakuwaje? Acha nivumilie tu. Hatuhitaji kuvumilia mambo ambayo hayawezi kuleta kuna kujenga. Hatutakiwi kwa jina la Yesu. Na ndio maana lazima ufike mahala akili yako iachiliwe. Ni maombi yangu sauti isikike Lama, sauti isikike Tanzania, sauti isikike Dar es Salaam, sauti isikike Kinondoni na isikike Buguruni Marapa, kwamba hii ni saa ambayo Mungu ameitenga kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wake. Ni saa ya mabadiliko. Kuna mabadiliko na yayaona yanakuja yasiyo ya kawaida. Naona kuna watu wanabadilishwa kwa kiwango ambacho haijawahi kutokea. Kuna watu wanabadilishwa kwa kiwango ambacho mtu hajawahi kuwaza. Kuna jambo jipya Bwana anafanya, anasema tazama, nafanya jambo jipya duniani. Huu ndio ule wakati ambao nabii au mtumishi wa Bwana Mtume Yohana aliona akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akaona Mungu anafanya jambo jipya duniani. Kuna jambo linafanyika kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye afya yako. Kuna jambo linafanyika. Mtu mmoja useme iwe kwangu kwa jina la Yesu. Sema iwe kwangu kwa jina la Yesu. Sema mimi ndiye ambaye nayasubiri hayo kwa jina la Yesu. Yafike kwako. Nasema yatokee kwako. Nasema yawe kwako. Nasema yafike kwako. Na ule ukuta uliokaa leo udondoke, leo uvunjike, leo uharibike, na pakavu paonekane kwa jina la Yesu. Natangaza pakavu ambapo hujapaona siku nyingi, ulipasubiri miaka mingi, paanze kutokea kwa jina la Yesu. Nasema nuru yako iangaze, nuru yako itokee. Hey, nuru imeshakuja. Haleluya! Sikiliza, huu ni wakati wa kuamka kutimiza kusudi. Kwa nini? Nuru yako imeshakuja. Yaani kuna nuru ishakuja, ni wewe kuinuka ili utimize kusudi. Hakuna giza tena, kumekucha. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, na saa iliyokubaliwa ndiyo sasa. Lakini utaona Mtume Paulo anaendelea kusema zaidi, anasema hivi, anasema wokovu wetu uko karibu sana kuliko tulivyoanza kuamini. Amkeni katika usingizi. Kumbe shida ni kwamba kuna watu wamelala usingizi, na mbaya zaidi sio wamelala kwa kutaka, wamelazwa, wamepuliziwa ni usingizi, wamelala, hawaelewi nini kinachoendelea, hawaelewi dunia iko kwenye wakati gani, hawajui biti inayoendelea ya sasa hivi ni ya namna gani. Wapo wapo tu, anakula asubuhi, anakula mchana, anakula jioni, analala. Inakuwa siku ya kwanza, anaamka tena, yaani anakuwa ni mtu ambaye tu yuko hivyo, hajui kinachoendelea. Sema nakataa kwa jina la Yesu, hiyo hali siitaki. Sema siitaki kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuungama ni kukubali. Sasa tunaona kumbe lazima ukubali. Hebu angalia Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 25. Kitabu cha Warumi sura ya 5, samahani. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna jambo nataka nikuonyeshe hapo la muhimu sana. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza anasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu. Hebu sema tuna amani na Mungu. Ukishahesabiwa haki, maana yake imetengenezwa au tayari kuna amani kati yako wewe na Mungu. Unapokuwa hujahesabiwa haki, huwezi kuwa na amani na Mungu. Maana yake kama hujatengeneza, huwezi kuwa na amani na Mungu. Ndio maana kwa mfano ikatokea leo mimi na Tiva tumekoseana, labda tumegombana, tumetupiana maneno na zikapita siku, hatuwezi kusalimiana, hatuwezi kuwa na amani. Lakini siku nitakaposema hivi, acha nimtafute Tiva, alafu nimwambie Tiva, naomba unisamehe, unajua nilighadhibika, haya niliyafanya kwa sababu ya hiki moja, lakini naomba unisamehe, nimekosea. Hivi unajua kitakachotokea nini? Kitakachotokea, ule uchungu aliokuwa nao Tiva Na ile namna ambayo alikuwa nayo ya hasira ndani ya moyo wake inaondoka. Nini kinaondoa? Kwa sababu kuna haki imepatikana. Kuna haki. Hii haki inatengeneza amani. Inatengeneza amani. Ndio maana maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya. Hakuna amani kwa wabaya. Sasa ukumbuke, amani huwa huwezi kuipata hivi hivi. Kuna amani za aina mbili. Kuna amani ambayo inatoka na dunia na kuna amani ambayo inatoka na Kristo. Yesu anasema hivi, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu wapavyo. Ina maana ulimwengu unaweza kukupa amani. Ndio maana kuna watu hawana amani, ila anahisi labda nikishika fedha nitakuwa na amani. Wanatafuta fedha, na ndio maana unaona mtu yuko busy, natafuta fedha ya kwangu, nimechoka kudharaulika, nimechoka kunyanyaswa, nitafute ya kwangu. Unamkuta mtu paka anaiba, anauza mwili wake ili ingalau apate fedha. Akiipata fedha anagundua kwamba mbona bado amani sina, labda sina amani kwa sababu sijaolewa, hebu nianze nitafute mtu wa kunioa. Anaolewa, anapoolewa anagundua mbona bado sina amani. Kwa nini hana mtoto? Kwa nini yuko ndani ya ndoa lakini mtoto hayupo? Mawifi wanakuja, mashangazi wanakuja, mama mkwe anakuja, mume ndio hasemeki, anasema nipe mtoto. Anajikuta kumbe kuolewa nako sio issue. Kwa nini? Kwa sababu ninachokitafuta sijakipata ndani ya ndoa. Anafika mahali anapata mtoto, anazaa mtoto, mtoto anaanza kuwa mtukutu, mara anyakue cha mtu, mara aibe cha mtu, mara afanye hiki. Unagundua watoto tena. Unasema watoto wa kazi gani? Ni bora nisiwe na watoto. Na nikwambie hivi, dunia haiwezi kukupa amani, lakini yuko Mungu akikupa amani yake ni shwari, amani yake ni sawa, amani yake haihusiani na vitu vya ulimwengu huu. Ni amani ambayo haihusiani na fedha wala na magari wala na nyumba. Na ndiyo maana wana amani tele waipendao sheria ya Bwana. Haleluya! Ukipenda sheria ya Bwana kuna amani inakuja ndani yako. Ndiyo maana hata ujana una amani. Kuna watu unawaona wamenawili, unasema jamani, natamani kuwa kama mtu fulani. Unawaza hisi, sijui ana umri gani? Sema inawezekana ana miaka 20, mwenzako amepiga na 40. Ila namna ukimuona unaona face yake ana baby face. Unauliza huyu imekuwaje? Ana amani. Ila wewe hiyo baby face utaitoa wapi wewe? Utaitoa wapi? Ukiamka asubuhi umevuta domo refu, utafikiri umekula ndimu. Mishipa ya uso inakama kakamaa. Unakuwa bibi una miaka, binti ana miaka 25, ana miaka 27, lakini ukimwangalia hana nuru usoni, anaonekana ni mzee, anaonekana amekongoloka. Unajiuliza ni nini? Ukimfuata ukimwambia, sema unajua nimeumizwa, wanaume hawa siwataki. Achana mambo ya wanaume wewe. Wewe ndio shida iko kwako. Kwa nini? Kuna vitu unavitafuta ambavyo huwezi kuvipata kwa wanaume, lakini yuko mwanaume wa wanaume anaitwa Simba aliye wa kabila la Yuda, anaitwa Mwamba wa kale, anaimba jiwe la shaba. Yeye ukimpata umepata vyote, umepata amani, umepata nyumba, umepata magari. Muulize mwenzako umepata nini ulipomfuata Yesu? Mchungaji, mimi hata sioni faida yote ya kuokoka, naona ni shida tu. Kuna mahala umemisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala umefanya. Hebu tuendelee. Nirudie mstari wa kwanza. Kwa hiyo, kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aha. Kumbe hii amani inayozungumzwa, suluhu inayozungumzwa haipatikani kwenye fedha, haipatikani kwa mwanadamu, lakini inapatikana kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo. Sasa ni vizuri kuweza kupoteza muda wetu, resources zetu kwa huyu Yesu, kwa sababu yeye ni chanzo cha amani, yeye ni chanzo cha baraka, yeye ni chanzo cha kila kinachotamaniwa na ulimwengu huu. Ila sisi tuko ndani yake, lakini bado tumetoa shingo nje. Yaani tuko ndani ya Kristo ambaye ana kila kitu, lakini akipita mtu pale anakula mkate.
Shingo umetoa nje, amepata wapi mkate? Mbona mimi sili humu mkate? Wewe huli kwa sababu hujajua namna ya kuupata mkate, lakini hapa ulipo mkate upo. Maana yake huyo uliye naye ana mkate ambao wewe unatakiwa tu kujua kwamba huyu ana kila kitu, nitumieje, nifanyeje nipate huo mkate? Unamkuta mtu anashuka kwenye gari salama, anapanda kwenye toroli. Kwa nini? Kwa sababu ameona mkate umepita kule. Mkate ni wa muda, mkate ni wa leo, lakini kuna zaidi ya mkate, kwa sababu kuna kesho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hiyo amani iko ndani ya Kristo. Mstari wa pili anasema hivi, ambaye kwa kupitia kwake, nani sasa? Kristo, yani Yesu, ambaye kwa kupitia kwake Yesu tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama. Aha, kupitia njia, yani kupitia kwake kwa njia ya imani, kwa njia ya imani tumefanyeje? Anasema kwa njia ya imani, yani kupitia Kristo, kwa njia ya imani tumeifikia neema, tumeifikia neema. Nikajaribu kuwaza vitu kadha wa kadha, Biblia inasema tukaifikia neema. Nikawaza, nikafikiri, nikasema inawezekana nimeokoka lakini bado sijaifikia neema. Kama unaelewa eh? Kwa sababu neema ni upendeleo. Neema ni kustahilishwa. Yaani neema hutumii jasho ili ule, ila wewe unatumia jasho unakula. Mpaka wakati mwingine unatumia mpaka ujanja ujanja ili ule. Si ndio? Ina maana hatujaifikia neema. Au tulifikia neema akatokea mhuni mmoja akatutoa bila kujua kwenye hiyo neema. Kumbuka somo langu ni maombi ya rehema na kutoka kwenye kupandikizwa kinyume cha asili. Maana yake inawezekana tulipandikizwa ndani ya Kristo, halafu kupitia Kristo kwa imani tukaikabilia au tukaisogelea neema. Ila kuna mwingine amesema tutafaidi, tukajikuta bila kujua tulipokuwa tumelala, inawezekana au uzembe. Maana maandiko yanasema hivi, bwana mmoja alikuwa amelima shamba, alipolima shamba akapanda ngano, alipolala adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo inawezekana tulipolala tu adui akaingia akaingiza cha kwake, na ndiyo maana hatuko mbali na ile neema, hatufaidiki na ile neema, hatuli matunda ile neema, tunateseka na tumeokoka, na huko tunajitia moyo sisi ni watoto wa mfalme. Mbona hasa hamfanani? Mbona haufanani? Mimi ni mtoto wa Bakhresa. Wakikuangalia, mbona hufanani na Bakhresa? Siongelee sura, Yaani hufanani tu jinsi ulivyo, kula yako, vaa yako, hata ulivyo tumekaa kishamba shamba. Halafu utawakonvinsi nini watu wa kuamini maneno yako kwamba wewe ni mtoto wa Bakhresa? Mnataka mnikubali tu hivyo hivyo. Wewe, kuna watu hawakubali mpaka waone. Wako kina Tomaso wanasema sikiliza, mimi masuala kuniambia amefufuka huyo jamaa, mimi hata siwaamini. Nataka kabisa atokee nikiwepo na mimi, mbona atokea mimi sipo? Atokee nikiwepo, alafu niende niguse, yani kwenye alama za misumari aweke kidole, nipitishe nione ina kinapita. Wako kina Tomaso hawaamini mpaka waone. Sasa ukisema tu mimi nimeokoka haitoshi, watu wanataka waone. Ndio ulimwengu ulivyo, ni kizazi kina Tomaso hiki. Na umeokoka kwa makanisa sema tu acha acha mambo yako wewe. Hamna kitu. Lakini kitu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe inawezekana kabisa hatujaifikia hiyo neema, hatujaikabilia hiyo neema. Na ndio maana lazima sasa tufanye kila liwezekanalo tuweze kuifikia hiyo neema. Na maombi ya rehema yanaachilia neema. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya rehema yanaachilia neema. Unaona umuhimu sasa wa kuweza kujua mambo haya. Na sitaki nisome pale kwa sababu ya muda wangu, lakini ukisoma wewe utaona kuna vitu vinaelezewa pale. Kuna faida za kukaa kwenye neema. Kuna faida mpaka unafikia mahali. Nataka nihame hapo. Niingie kwenye kipengele cha pili, kutubu. Nini maana ya kutubu? Tumeona maana ya kuungama kwamba ni kujutia au ni kukubali makosa yako, ni kuconfess. Nini maana ya toba? Kutubu maana yake ni nini? Toba ni kugeuka. Toba ni kugeuka. Toba haipo kimaneno. Toba ipo kivitendo. Toba ni kugeuka. Toba haipo kimaneno, yaani huongei tu. Yaani huwezi kusema tu. Lazima kitendo. Lazima tuone tendo la huyu mtu kweli ametubu. Lazima tuone, kwa sababu toba maana yake ni sawasawa na mtu anakwenda kusini alafu anageuka anaenda kaskazini. Maana yake ni kitu ambacho kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kitu kinachoonekana. Kwa hiyo toba ni kugeuka. Ndiyo maana ya toba. Na toba huwa inafanyika mara moja. Ila kuna Wakristo walio wengi na walokole walio wengi wanatubu kila siku. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo utatubu mara ngapi? Nami naona huruma. Ukishatubu umetubu, full stop. Toba sio mara mbili, ni mara moja. Tuko sawa sawa? Maungamo yapo kila siku, unaungama asubuhi na jioni, ila toba ni mara moja. Siku ulipoongozwa sala ya toba mara ya kwanza, ulipompokea Yesu, wewe ulipokea toba, msamaha wa dhambi. Watu wengi akishatubu anahisi atabadilika, kuwaza, kufikiri. Unaweza kuwa yule yule lakini umetubu. Ndiyo maana ya toba, kwa sababu badiliko huwa halitokei hapo hapo, ni process. Kuna hatua na hatua ni za kwako wewe, ni za kwako wewe. Maana yake ukubali ukae chini ya mlezi akulee, akufundishe ili uyaendee maisha mengine, kwa sababu ulivyo wewe hapo leo haikutokea tu umeamka ukawa hivyo. Ni mkusanyiko wa vitu vingi tangu unalelewa, unakuwa mpaka hapo ulipofikia. Una vitu lukuki havijaja siku moja, ni process. Maana yake pia unapozaliwa mara ya pili umegeuka kuelekea upande mwingine, unaanza kujifunza, unaanza kujifunza, unaanza kujifunza mpaka unafika kwenye kimo na cheo cha Kristo, unafikia utimilifu. Kwa sio jambo linatokea tu vupu, ni kwanza, lakini lazima ndani yako ujue jambo moja tayari limeshageuka. Maana yake kutubu ni kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya toba. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali ile sura 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hilo neno aziungamaye linamaanisha kutubu. Ni Kiswahili tu kimeongelea pale, ndio maana utaona eneo la toba wamesema maungamo, na wakati mwingine eneo la maungamo wamesema toba. Lakini anasema yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aha. Kwa hiyo kumbe, ili upate rehema lazima kwanza kuwe kuna toba iliyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona toba maana yake ni kugeuka, maana yake ni kuacha. Na tendo si maneno, toba ni kwa vitendo. Na toba ni kitendo cha mara moja. Toba ni kitendo cha mara moja. Ni kitendo ambacho kinatendeka mara moja. Sasa nisikilize, unaweza kuwa umetubu lakini bado kuna uovu uko ndani yako. Tuko sawa sawa? Unaweza kuwa umetubu lakini bado kuna uovu uko ndani yako. Inawezekana usinielewe vizuri, lakini naomba unisikize kwa makini. Maana yake nitakupa mfano ambao utakufungua ufahamu. Unaweza kuwa umetubu lakini uovu bado uko ndani yako. Unaweza kuwa umetubu lakini bado uovu uko ndani yako. Umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado kuna uovu. Ndiyo maana kuna wakati wewe ule uliotubu unaweza kutukana. Na maandiko yamesema matusi yasitoke vinywani mwenu, ila umeokoka, ila ukatusi. Nini kimekufanya utusi? Ni kwa sababu ya hasira. Yaani kuna asili ndani yako ya Adamu, kuna asili ya ubinadamu iko ndani yako, ndio inakupelekea sasa, kwa sababu kuna asili ya dhambi inakaa ndani. Unajua watu wanafikiri ukiokoka dhambi haipo. Ipo, ila imedhibitiwa. Na leo hii kwa nini tunapata haki kupitia Kristo? Ukiachwa wewe peke yako na Yesu asikae mbele yako, Mungu akuona ni mwenye dhambi. Tunahesabiwa haki sio kwa matendo ya sheria, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo aliamua kwenda msalabani. Na ndio maana watu wasiomjua Yesu umekosa vitu vingi sana. Hakuna mtu mwenye haki. Biblia inasema ukisoma utamwona Sulemani wakati anaweka wakfu hekalu alilokuwa amelijenga, maombi yake aliyoomba mojawapo akasema, Mungu naomba uwasamehe, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi. Kuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi hapa tangu umeokoka? Nyosha mkono. Nyosha. Hakuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi, lakini si umeokoka? Lakini ushakutenda dhambi ni kibao tu. Ila sasa ona ya mwenzako. Wewe ndio mwenye haki. Wewe ndio mtakatifu. Yesu alipelekewa mwanamke aliyekamatwa kwenye ugoni. Hatumuoni Yesu akikurupuka. Yesu akamwambia okay, sawa, shida. Lakini nataka niwaulize swali moja. Na hilo swali nitakalowaeleza mtafanya kile ambacho mnataka nimfanyie huyu mama. Ninyi wote mlio hapa, kama kuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi, chukua jiwe mpige huyu mama. Unaona nini kimetokea? Sasa kila mmoja anajua nikosea, isipokuwa tu mimi sijaonekana, huyo ameonekana. Yaani tofauti yetu sisi ni nini kwenye macho ya wanadamu? Ndio maana Mungu hana jipya. Yaani tofauti ya sisi wanadamu ni kwa sababu huyo anafanya kwa kificho, huwezi kumuona. Ni mtaalamu, huwezi kumuona. Na kwa sababu huwezi kumuona, unaweza kuhisi I say mtakatifu, mtu mwema, mtu mzuri, I say, hujaona tu. Haujaona tu kwa sababu mwenzako anafanya, anafuta mdomo, alafu anakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nawapenda watu wa Mungu, ila wewe umemuona mtu jicho lako limefunuliwa kidogo ukaona tukasema he, ila wewe una ya kwako. Na ndio maana ni wepesi sana kumnyoshea mtu kidole. Unapomnyoshea mtu kidole, angalia vidole vyako. Ni kimoja kiko kwa mwenzako, ila wewe kuna vingapi? Vitatu vinakunyoshea wewe. Ndio maana Yesu anasema hivi, usitoe kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati wewe unahitaji kutoa boriti. Na boriti tofauti na kibanzi. Boriti inahitaji watu wavute, ila kibanzi unaambia hebu unamtoa, lakini boriti limezama yani mpaka uende hospitali upigwe nusu kaputi ili watoe boriti. Ukishafika hapo, ndiyo maana Yesu ni mwanaume nyinyi. Yaani usifanye mchezo na Yesu. Jaribu kuanza, Yesu amening'inia pale msalabani kwa ajili yetu sisi, alafu bado tunaichezea neema. Ingekuwa ni wewe, sungeua watu wote asubuhi kwamba ama mimi nimekufa kwa ajili yenu, tunaenda mchezo, chapa viboko wote. Lakini yeye anasema ipo saa, ipo siku mambo yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna asili iko ndani, ndiyo ambayo tunapambana nayo. Kutaka nilipendalo sitaki kutenda, ila nisilopenda ndilo nilitendalo. Sio mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Ndani yetu kuna dhambi ambayo inafurukuta, yani iko tayari. Sasa huwezi kuishinda bila neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa umeokoka, lakini kuna uovu ndani yako. Ukisoma Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya pili, usome na kuelezea tu, ukisoma kwa wakati wako. Isaya sura ya kwanza, sura ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Utamuona pale mtu anaitwa Isaya. Isaya alikuwa mwenye dhambi, ila neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ila alikuwa mwenye dhambi na hakuona hiyo dhambi, hakuona huo uovu, kwa sababu ile neema ya Mungu ambayo ilikuwa juu yake imemkava. Na alifanya kazi ya kumtumikia Mungu, tena alifanya kazi kweli kweli. Lakini sura ya sita maandiko yanasema alipomuona Bwana Mungu akaondoa ile neema. Alipoondoa neema akasema, ole wangu mimi, maana nimemuona Bwana. Nani? Ni mtu mwenye midomo michafu, kwa sababu nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Maana yake, kwa maneno mengine, mtumishi wa Bwana alikuwa na kinywa cha matusi, ila alikuwa haoni na vitu alikuwa akifanya vinaenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema ilikuwa juu yake. Okay, nikupe mfano mwingine. Wana wa Israeli Mungu amewatoa Misri, anawapea kwenye nchi ya ahadi, anawaambia mtakapoingia kule msije mkanisahau, msije mkaabudu miungu mingine. Mtakapoabudu miungu mingine mkaniacha mimi, mimi ni Mungu mwenye wivu, nitaruhusu mchukuliwe mateka mwende utumwani. Wakaingia wamekaa kwenye ile nchi, baadaye wanajisahau. Wanapojisahau wanaabudu miungu migeni. Mungu anaondoa neema yake, wanaingia adui, anaingia Nebukadreza, anawachukua, anawaswaga miaka 70 utumwani. Wanakaa utumwani kule, utumwani kule, utumwani kule, wanaanza sasa kuteseka, wanaumia, wanaanza kuomba rehema. Mungu tusamehe, tusamehe Baba, tunaomba rehema Baba, Baba tusamehe Baba, tumekosea, tumekuacha sisi na baba zetu, tumekuacha sisi na watawala wetu, tumetenda ya upuuzi, kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha, tusamehe Baba, tusamehe. Mungu anawasamehe. Kwa nini anawasamehe? Wameomba neema. Unajua kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kwetu ni wepesi wa kutubu.
Ni wepesi wa kukiri kosa, ni wepesi wa kutafuta msaada. Sio wingi wa dhambi ulizofanya, lakini wepesi baada ya kufanya nini, umechukua hatua. Sauli alipokosea hakutubu, alikuwa mgumu wa kutubu. Lakini kosa la Sauli ni tofauti na kosa la Daudi. Kosa la Sauli ni kwamba tu alipoenda akawaleta kondoo walionona na akaleta Agagi hai. Lakini Daudi kosa lake amezini na mke wa mtu na ameua mumewe ili kuficha Saul, mfalme wa nchi anaopendeza moyo wa Bwana. Halafu anakaa miaka miwili inapita, lakini ujumbe wa Bwana unamjia. Anaposikia ule ujumbe anapomoka. Manake ana moyo ambao ni mwepesi. Mungu angalii makosa. Na ndio maana unaweza kusema huyu hasamehewi huyu kwa sababu ya dhambi alizofanya. Sikiliza, mbele ya neema ya Mungu na mtu akajua namna ya kuitumia neema, unaweza kushangaa huyu uliyesema hapiti akapita, wewe uliyesema uko sahihi usipite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona wana wa Israeli wanapomkosea, neema ya Mungu inaondoka juu yao, wanapigwa mapigo ya uhakika, wanaomba neema ya Mungu inarudi, rehema za Mungu zinawakava tena, wanaendelea na maisha yao, wanakosea tena. Ndio ilikuwa maisha ya Mungu. Na ndiyo maana nyakati za mwisho, saa ya mwisho, Mungu ataachilia namna fulani ya maombi ambayo watu wataomba. Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Zekaria ile sura ya 10, sura ya 10. Kama ushawahi kusoma hiyo sehemu, unaweza kunielewa kile ambacho namaanisha. Kwenye kitabu cha Zekaria, hebu tuangalie wakati tunakwenda kuhama kwenye eneo jingine. Kwenye kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zekaria ile sura ya 10. Kitabu cha Zekaria ile sura ya 10. Kitabu cha Zekaria ile sura ya 10, tufungue pale. Zakaria ile sura ya 12 mstari wa 10. Zakaria sura ya 12 mstari wa 10. Naomba ufungue pale nikuonyeshe. Anasema, nami nitawamwagia watu wangu nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Hilo neno neema limetumika kwenye lugha ya asili rehema. Nitawamwagia watu wangu roho ya rehema, roho ya huruma na kuomba. Maana yake kuna rehema zitaachiliwa, na ndiyo maana utaona kuna mahali ukisoma kwenye Agano Jipya anasema mwenye kurehemu atarehemiwa. Shikuona mahali hapo, lakini anasema nami nitawamwagia watu wangu nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba kama jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Aha, kumbe kuna roho ya neema na kuomba inapoachiliwa duniani, utawakuta watu sasa wanaanza kumwombolezea Kristo, wanaanza kuomboleza kwa ajili ya Kristo, kwa sababu Yesu kuna kazi aliyofanya msalabani miaka 2000 iliyopita, lakini kazi aliyoifanya msalabani haionekani. Kuna watu Mungu atawainua, lakini ataachilia roho itamkamata kila mmoja, ndipo watu wataanza kuomba roho rehema, na rehema zikiombwa sawasawa, Mungu anashuka. Biblia inasema tukikaribia kiti cha rehema tupewe neema. Kumbe neema haitoki tu bure, lazima rehema zisimame. Rehema inaposimama kuna neema inatokea. Na ndiyo maana utakapoanza kuomba maombi ya rehema, achana mambo mengine, usiombe vitu vingine, usianze kushindana, kwa sababu huwezi kushindana na adui wakati kuna dhambi, wakati kuna uovu, hautafaulu. Na ndiyo maana Joshua hakuweza kufaulu kwa adui zake mpaka walipokaa wakatengeneza. Na ni vizuri kwa namna hiyo kuanza kuomba rehema ili kutengeneza background yako na Mungu, kutengeneza amani na Mungu, ili kwamba vita yako iwe rahisi. Wakati mwingine utapigana vita, Mungu atashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona roho ya neema na kuomba inaachiliwa, watu wanaanza kuomba. Hapa anapoongea haongelei roho ya kuomba kama kuomba tu kwa kawaida, ni kuomba kwenye uchungu ndani. Watu wanaomboleza. Maandiko yanasema Yeremia kwenye kipindi kile akasema, maana Israeli ilikuwa inapita mahala pagumu, anasema wako wapi wanawake waombolezaji? Anasema waitwe wanawake waombolezaji, waitwe waje waomboleze, ili wanaume macho yao yatoe machozi. Na kulikuwa kuna mauti ishaingia kwenye madirisha, inaua vijana wadogo. Kuna shida ilikuwa imetokea, na hakuna namna ambavyo ya shida itaondoka bila maombi ya rehema. Tumemuona Danieli pamoja na rafiki zake watatu waliposikia kwamba kuna kuangamizwa, walienda kwa Mungu wakaomba rehema, Mungu akawaokoa na hatari iliyopo. Kilichokuwa ni nini? Ni maombi ya rehema. Mungu aliingilia kati. Aha, kumbe ili sasa tutoke kwenye kupandikizwa kinyume cha asili, lazima tuombe rehema. Lazima tuombe rehema. Lazima tuombe rehema. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa tujiulize maswali. Yaani tukae tu discuss, badala ya kusoma tukakimbia tukaenda tu, tuangalie. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Je, jiulize swali. Mimi nimezaliwa na Mungu? Sawa, kama nimezaliwa na Mungu nakubali. Lakini mbona natenda dhambi? Na maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Mbona anatenda dhambi? Okay, tuhame hapo. Anasema hivi, akatuhamisha kututoa katika nguvu za giza na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ndani yake tuna msamaha. Sasa kama tulihamishwa huku ndani ameturudisha. Okay, sawa. Anasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya pili mstari wa 6, tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Hii maana yake ni nini? Kuketishwa pamoja na Kristo. Maana yake kula yangu ni Kristo, vaa yangu ni Kristo. Maana yake hata harufu yangu ni Kristo. Hata DNA yangu ni Kristo, kwa sababu nimeketishwa ndani ya Kristo, nimeketishwa na Kristo. Nani amenitoa? Ina maana kuna mjanja mmoja alipoona utafaidi akakuchomoa kutengenezea zengo, amebadilisha karata. Baadaye umeketishwa pamoja na Kristo, umeketishwa pamoja na mzee wa Kilimani, umeketishwa pamoja na mzee wa ukoo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Inawezekana uko hapa lakini umeketishwa na mzee wa ukoo. Ule ukoo kuna kamzee fulani umeketishwa, yaani mizimu imecheza karata, imecheza dili, wakakuhamisha kwa Kristo, wakakuweka mzimu, alafu wewe hujui kwamba tayari ulishahamishwa. Ni sasa mtu ambaye amechomeka mrija anafyonza, akasema mbona haiji ule utamu kama wa kwanza, alafu anaendelea tu, inawezekana ambaye imechujuka. Wameshakubadilishia mrija, wametoa kwenye yenyewe wakaweka ambayo si yenyewe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kila aliyenibadilishia, sema leo Kataa kwa jina la Yesu. Leo narudi kwenye asili yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ina maana tayari kuna mtu amekuchomoa mahala ambapo ulikuwa umewekwa, kwa sababu kama ndani yake tumeketishwa pamoja na yeye, ina maana tuko pamoja na yeye. Ye alipo na sisi tupo, na kama mahala alipo sisi tupo, ina maana tuna harufu yake. Ina maana hata kuongea kwako ni kama yeye. Sasa jiulize, wewe kweli ni mtoto wa Yesu? Sio. Una nani tu unaiga tu yani, lakini hamna. Yesu hayuko hivyo. Kuna sounds haijaenda sawa. Ndio watu hapo. Watu wanafikiri kwenda kanisani ni kwenda kupoteza muda. Na ndio maana kuna watu wanasema hivi, unajua mimi siendi kwenye kanisa, siamini tena, naamua kukaa nyumbani, nitakuwa nafanya ibada nyumbani, naangalia kwenye TV, naangalia CCTV Joshua, si naangalia tetete. Sikiliza wewe, Biblia inasema msiache kukusanyika mahala pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kuna neema ambayo Mungu anaiachilia mnapokusanyika. Ukiingia kanisani hutatoka bure kama ulienda ili una nia njema na Kristo. Hata kama mahali hapo pamechoka kiasi gani, Mungu ataruhusu neno lije kwako. Nataka nikwambie kuna nyakati ambazo Samueli alipitia zilikuwa ni nyakati ngumu sana. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu, alafu mafunuo yalikuwa si dhahiri, lakini bado akatoka nabii ambaye alikuwa shoka. Asikudanganye mtu, unajua imekishaharibika maisha yako. Sikiliza, Roho Mtakatifu hajawahi kuharibika. Walioharibika ni wanadamu. Roho Mtakatifu hajawahi kuharibika. Yesu hajawahi kuacha kazi yake kwa sababu ya mtu. Hata kama wengine wote mngeenda kushoto, yeye yuko kwa, yani kweli yake haibadiliki. Hapo ndio mimi nampenda Yesu, na ndio maana mimi siogopi eti oh, unajua kubadilika itajuaje? Amebadilika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na usijaribu kutoka mahala kwa sababu mtu amebadilika. Angalia unaelekea wapi. Maana kuna saa ikifika Mungu atakupa go ahead juu ya jambo fulani. Lakini inahitaji ufahamu wa kiroho, inahitaji kukua kiroho, umachukue, uwe mtu ambaye umekua kiroho, ni mtu mzima kiroho, sio mtoto kiroho, sio mtoto kiroho tena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hajawahi kubadilika. Jaribu kuwaza kwenye nyumba ya mzee Eli. Na nani kuambia hivi, kuna wakati unajiuliza, je, yani Bethlehem laweza kutoka neno jema? Sikiliza, hayo ni ya kwako, ila mambo hayaanzii Bethlehem, ila tu ni kituo. Lakini hayo mambo Yesu alianzia akiwa mbinguni, alikuwa neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hapo mwanzo palikuwa kwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, neno akavaa mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo siku alipozaliwa sio alikuwa anaanza. Amezaliwa kwenye holi la ng'ombe sawa, lakini hakuanzia kwenye holi la ng'ombe, ila ndiko mahala ambapo ameanzia mission yake ya duniani, na ilimlazimu au ilimpendeza tu Mungu yawe hivyo. Lakini au inawezekana hata Mungu hakuwa amepanga hivyo, lakini kuna shida zimetokea kwenye familia yake, lakini bado hazikuzuia kwamba yeye ni mfalme. Na ndio maana mamajusi walipokuja hawajaja kumwangalia mtoto, walikuja kumwangalia mfalme wa Wayahudi, walikuja wamsujudie mfalme, sio mtoto. Nyinyi mnasema yuko kwenye holi ya kulia ng'ombe. Mimi pale siendi kwenye holi ile, siendi. Holi yenyewe kwanza hata haiwezekani eti naenda pale. Yaani mchungaji Adriano, kuna mtu mmoja akaniambia siku moja, akaniambia ni mchungaji Adriano wewe, yani kwa kweli, yani jamani, da, yani kweli jamani, kweli kabisa, yani unaacha kabisa mahala ambapo kabisa, yani mahala kabisa, mahala penyewe kabisa ndio mahali penyewe. Alafu unaenda eti unajiga unaona kwenye kibanda fulani hivi, eti ndio unaanza. Mmoja akamwambia sikiliza, swala sio kuanza upya. Sawa, ni saa yangu imefika, ni majira yangu yamefika, ndio nyakati zangu zimefika. Na wewe usiangalie umbo la kibanda ninachokaa. Mimi sijatoka kwenye kibanda, nimetoka mbinguni kwake. Kuna pumzi imenileta. Nilikuwa ndani ya pumzi ya mapafu ya Mungu, alafu akapumua. Alipopumua akatoka Adriano Makazi. Hapa niko ni pumzi naishi, ni pumzi ya mwenyewe, ni pumzi ya Mwenyezi, ni pumzi ya mwenye nguvu, na inaweza kufanya makubwa. Na hata wewe nikikuona ni pumzi ya Mungu Iko duniani na hakuna kuikatisha pumzi hiyo mpaka saa ambayo Mungu aliyeitoa pumzi hiyo akaitaka tena kwa jina la Yesu. Asikutishe mtu, tembea katika haki, fanya yale ambayo una uhakika Mungu amekuelekeza, inatosha. Mengine acha waongee, waache akiba, na usiwakataze kuongea, waache waongee, kwa sababu wao wameitwa kuongea, ndio kazi yao. Kila mtu na kazi yake. Sasa wewe unaungana nao, unaongea kama wao, acha nao kuongea, wewe nenda biashara zako. Watu tunakata tamaa kwa sababu ameongea. Aongee wanavyotaka kuongea, lakini mimi najua neno moja tu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Na mimi nina uhakika wewe unakwenda kufanikiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Nina uhakika huo. Nilikuwa naomba usiku. Wakati naomba usiku nikasikia masikioni, nilikuwa nimefumba macho, nimejilaza, nimeinama hivi naomba, nikaanza kusikia kundi la watu wengi wanaomba, wanaomba kwa mzigo, wanaomba yani maombi sijui kuyasikia, yani wanaomba maombi yale ya kutoka ndani kabisa ya kugugumia, yani nawasikia. Alafu kwa kadri inapoendelea ile hali na wasikia wanakuwa wengi, alafu kana kwamba wanakuja karibu. Nikasema ina maana nimelala kiasi hiki mpaka watu wameingia kanisani wanaomba, mimi sijajua. Nikafungua macho kuangalia, sioni mtu, lakini ile sauti naisikia. Nikasema hivi kumbe kuna watu mahala fulani. Mungu akaanza kunifundisha kwamba unapozungumza, kwa sababu kwa nini nilikuwa naomba, nawaambia Mungu, mbona umenipa ujumbe ambao natamani ujumbe huu ungewafikia makumi elfu, lakini mbona Mungu hawaji? Mbona natumia nguvu nyingi na umeamua kuachilia vitu hivi ambavyo wangejua. Mungu akasema, sikiliza, hauongei na watu wachache. Akanikumbusha, akaniambia, unakumbuka nimekupa injili. Injili niliyokupa wewe ni injili ya viumbe, yani injili kwa viumbe wote. Yani haikukuli tu wanadamu. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 15 mstari wa 16 utaona maandiko yanasema hivi, anasema mkienenda ulimwenguni mote na kuwahubiri injili kwa kila kiumbe aaminie. Kila kiumbe, sio wanadamu, sio watu. Anasema hata kama watu hawatasikia, achana na watu, wewe piga gombo, kwa sababu kuna viumbe, hata malaika ni viumbe. Unajua malaika wanatamani injili tunayoihubiri. Kuna mahala wamekaa malaika, nikagundua waliokuwa wanaomba sio wanadamu, ni malaika. Malaika walikuwa wanaomba, mimi nawaza na wanadamu, nikasema kumbe ndio akili ikaja sasa, kumbe waliokuwa wanaomba na wasikia kwa maombi yale sio malaika, sio wanadamu, ni malaika. Nikasema hapo sawa. Nikamwambia hapo sawa. Nikamwambia niko sawa, niko yani ndio kama ni chuma basi nichapua. Yaani ndio niko hivyo sasa, yani unajua kuna wakati mwingine unakata tamaa kama mwanadamu. Unawaza jamani, kitu wangelijua. Lakini wakati mwingine akili inakuja nasema hata wakati Yesu yuko duniani watu walikuwa hawana time. Walikuwa wanaendelea na biashara zao. Lakini siku alipokufa, walipoyaona makeke ya mauti, roho inatoka, watu wakasema hakika kweli alikuwa mwana wa Mungu. Nikasema Mungu, naomba unisaidie. Yaani kama kuna watu ambao Mungu umewaleta, naomba unisaidie nisiwaangalie kwa namna ya kibinadamu. Unajua kuna watu wamekuja kanisani, wanaweza kuwa wana mesapu zao, wanaweza kuwa na vitu vyao vya ajabu ajabu, lakini kumbe ni wajoli wa Bwana ambao Mungu amewaleta, wako kwenye karakana wanatengenezwa. Sasa wewe umekutana naye hajatengenezwa, bado hajakamilika kutengenezwa. Sikiliza, utampata mtu ambaye yuko perfect, hayupo. Watu wanatengenezwa. Kuna watu fulani mahala fulani, siku moja wakaniletea mashtaka, ananiambia unajua fulani, unajua fulani, unajua fulani, unajua fulani mtu mbaya sana fulani. Jamani, nikamwambia hivi, sikiliza, ungekuwa wewe ungefanyaje? Mimi ningekuwa mimi ningemwambia tutoke kanisani. Nikamwambia basi nenda kalale nyumbani, kaote ndoto, alafu ukishapata ndoto njoo tuzungumze. Alafu cha ajabu nachoshangaa, wale ambao wanasema huwaoni.
Hawako committed. Lakini yule ambaye wanamsonga unamuona yuko committed. Unamuona kabisa ibadani yupo, kanisani yupo, yaani unamuona unajiuliza, okay sawa. Kuna akili inakwambia au watu wanakuambia hamna, anafanya huko kwenye mission, ni mission kaka. Mawazo yanaambia okay sawa ni mission. Lakini mission yake basi nzuri kwa sababu liko neno la Mungu ambalo mimi naliamini. Nimepewa injili inayobadilisha. Njoo na mission, njoo na mishokoshoko, hapo utabadilika tu. Kwa sababu kuna neno. Yuko Mungu anayebadilisha. Mimi siogopagi hivyo. Na mimi toka nakuwa, toka nimeokoka, watu waliobahatika kukaa na mimi au walio karibu na mimi wote, kuna baadhi ya maisha walibadilika. Hivyo tu. Yaani na ile neema. Sasa wewe jaribu. Habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiko ndani, kimepandwa ndani ya moyo wangu. Maana yake ni kitu kipo, kinapotoka lazima kilete matokeo. Na mimi nina uhakika wewe njoo vile vile ulivyo, umepinda, na ndio maana jiandae kupokea watu. Kuna watu wanakuja hapa wamepinda, tutawanyoosha kwenye lula hivi, alafu atakaa sawa, alafu mwanakondoo atamtukuza. Hivyo kuna mtu aisha kupinda kama Sauli, yani Paulo. Paulo alikuwa amepinda wewe, lakini kazi ya msalaba ikamnyoosha. Wewe ndio uje kufikia hapo. Unakata tamaa mapema. Hatuwezi kukata tamaa kihivyo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba uniwezeshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie.
Achilia roho ya rehema na kuomba.
Achilia roho ya rehema na kuomba.
Achilia nguvu ya rehema na kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achilia nguvu ya rehema na kuomba katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, imwage roho katika maisha yangu, roho ya kuomba, roho ya neema na kuomba, roho ya hekima na kuomba, roho ya maarifa na kuomba katika jina la Yesu.
Mwage roho katika maisha roho ya neema na kuomba, roho ya hekima na kuomba, roho ya maarifa na kuomba katika jina la Yesu.
Ninapoomba nisiombe tu kama kuomba kwa desturi, lakini niombe kwa maarifa, nijue cha kuomba, nijue cha kusema, nipe maelekezo, nipe neema na rehema zako siku hii ya leo, siku hizi zote zilizobaki, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninapoomba nisiombe tu kama kuomba kwa desturi, lakini niombe kwa maarifa, nijue cha kuomba, nijue cha kusema, nipe maelekezo, nipe neema na rehema zako siku hii ya leo, siku hizi zote zilizobaki, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maana kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo, kwa njia ya imani nimeisogelea neema kwa damu ya Yesu.
Maana kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo, kwa njia ya imani nimeisogelea neema kwa damu ya Yesu.
Leo nasogelea neema, imeandikwa nikikaribie kiti cha rehema.
Leo nasogelea neema, imeandikwa, nikaribie.